Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bi kulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tukijaribu kumalizia katika kumzungumza mtu wa nane kati ya watu sampuli nane wanaolinganiwa, naye ni aliyemkufuru Mungu ama ambaye amshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sehemu nyingine tena tukimzungumza mtu huyo, tuizungumza neema ya mtu kuwa na tauhid. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddadi Ba'alawi katika Da'wati Tamma asema, thumma alam anna at-tauhid a'zamu an-ni'ami wa akbaruha. Kisha sikiza uzuri, elewa, jua ya kuwa tauhid ni katika neema zilizokuwa kubwa sana. A'zamu an-ni'ami wa akbaruha wa anfa'uha li ahlihi fi dunya wal akhirah, na ndicho kitu cha pekee ambacho kitamfaa mja duniani na akhira. Yani hapa duniani kitakachokufaa ni tauhidi yako, kukiri kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, na ndicho kitu cha pekee kitakachokufaa kesho siku ya Kiyama. Akatwambia, fa'ala man an'ama Allahu bihi alayhi wa akramahu bihi an ya'rifa qadra ni'mati Allahi bidhalik. Ni muhimu sana kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa neema kama hiyo na akamkirimu. Yani wewe ukaneemeshwa kwa kukiri kwamba Mungu ni mmoja, umeneemeshwa na ukakirimiwa kwa kukiri, kwa kukubali kwamba Mungu ni mmoja, basi wewe yatakiwa uitambue neema kama hiyo na uipatie heshima yake. Lazima ufanye bidii uwe utakuwa ni mwenye kuihifadhi neema kama hiyo na kudumu kuishukuru na kujitahidi kujipinda katika kuitilia nguvu neema kama hiyo, yani neema ya tauhid. Kujitahidi na kujipinda kutaka izidi kukita neema kama hiyo ndani ya moyo wake mtu, kujilazimisha kuwa na tabia njema na matendo yaliyokuwa mema, ili tabia na amali njema ziwe ni sababu katika jumla ya sababu za msingi ya neema kama hiyo iliyoneemeshwa isikupotee wala usipokonywe. Kujilazimisha kuingia katika toa na kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayoyafanya, kwa sababu mtu kuingia katika tabia chafu na maasi na mambo yasomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni sababu za kupunguza imani katika moyo wa mtu, na mwisho wa kuisha ni sababu za msingi zinazompelekea mtu kukosa neema kama hiyo ya tauhidi baada ya kuwa amepatiwa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumza watu ambao walitenda machafu, asema mwisho wao hawa, baada ya kwamba wameendelea mno katika kuyatenda machafu, mwisho wao walikuja wakawa ni wenye kukanusha aya za Mwenyezi Mungu na kumkanusha Mwenyezi Mungu, na ikawa wazitezea shere. Katika Suratul Rum Mwenyezi Mungu azungumza akisema, thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a an kadhabu biayati llahi wa kanu biha yastahzi'un. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pia azungumza kuwa matendo machafu mtu anapoyafanya, imani huwa iko kando, huwa ashatolewa imani katika moyo wake. Pale unapofanya matendo machafu yasomridhi Mwenyezi Mungu, ya zina, ya kuiba, ya kusengenya, ya kulewa, machafu yoyote yatakayokuwa, wakati unapoyafanya pale, wewe usijihesabu kwamba una imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bali kwa kitendo chako kile utakapokuwa wakifanya, huwa yatolewa ile imani katika moyo wako mpaka urudi utubie, ndipo ile imani ipate nuru katika moyo ya kuweza kuishi tena kwa mara nyingine. Mtume akisema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mwenye kuzini wakati anapozini na hali ya kuwa yeye wakati ule ni mu'min. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wala haibi mwenye kuiba wakati anapoiba na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun, wala hanywi tembo, halewi wakati atakapokuwa alewa na hali ya kuwa ni mu'min. Mtume Muhammad atuelezea wazi kuwa wakati unapofanya machafu aina yoyote, basi wakati kama ule imani huwa tayari ishatolewa katika moyo wako. Imani ya kuamini kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume huwa haiko katika moyo wako. Hatari ni kuwa leo mtu atafariki katika kipindi kama kile, watu huku dhahiri wamuhesabu kwamba huyu ameondoka katika dini, ameondoka katika Uislamu, ameondoka hali ya kuwa na tauhid, ameondoka hali ya kuwa yeye ni mu'min. Kumbe maskini ya Mungu alifanya machafu, na machafu kama yale hakuyatubia, na hali ya kuwa mtu akifanya machafu imani huwa tayari ashapokonywa. Wema waliotangulia walikuwa wakizungumza wakisema kwamba almaasi baridul kufri, kwamba maasi ndiyo posta ya ukafiri. Yani ukitaka ukafiri ukufikie wewe katika maisha yako, wal iyadhu billahi, basi fungua mlango wa maasi. Ukishafungua mlango wa maasi ukawa wafanya maasi, wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kujali, pasi na kujirekebisha, pasi na kulia kwa Mungu kutubia, ukawa umefungua mlango wa maasi, basi elewa tayari ushajifungulia mlango wa kufikiwa na ukafiri katika maisha yako kabla hujaondoka hapa duniani. Hivyo basi atuambia Imam al-Haddad, falyabdhul lilmu'minu nihayata juhdihi wa imkanihi, atoe mu'min upeo wa bidii yake na upeo wa uwezo wake, fi hifdhi imanihi wa taqwiyatihi, katika kuihifadhi imani yake na kuitilia nguvu, wa taakidihi wa tathbiti arkanihi, na kuifanya iwe na thabati ile imani na kuitilia nguvu nguzo zake. Waliyasta'in billahi, na atake msaada kwa Mungu, waliyasbir ala dhalika, na asubiri katika hilo, wayudawimu alayhi hatta yatiyahu alyaqin, na awe ataendelea na hilo mpaka kipindi mauti yatakapokuwa yamemjia. Ni muhimu mno mtu aelewe ya kuwa imani ndiyo msingi wa misingi yote, msingi wa misingi yote, na ndicho chombo cha thamani kuliko vyombo vyote vya thamani katika dunia hii, na ndicho chombo kitukufu zaidi kuliko kitukufu chochote katika dunia hii. Pamoja na kuwa imani ndio msingi wa misingi yote, pamoja na kuwa imani ndio chombo cha thamani kuliko chombo chochote, pamoja na kuwa imani ndicho chombo kitukufu zaidi kuliko vitu vyote, lakini ieleweke ya kuwa ndicho chombo cha hatari zaidi kwa mwanadamu, ndicho chombo ambacho kwamba kina uzito zaidi kwa mwanadamu kukihifadhi, ndicho chombo ambacho kwamba mwanadamu akihitajia zaidi kukichunga na kukihifadhi na kukilinda na kuwa na uzuri wa kukitizama na kujitoa shakani. Ni muhimu mno kwa mtu ambaye ameruzukiwa na neema kama hiyo aelewe masala hayo yanayoambatana na imani. Haachi muumini ambaye ajisikitikia katika dini yake, ambaye ajitoa shakani katika imani yake na yakini yake, huyu siku zote mwanzo jambo la msingi ambalo atalipatia kipaumbele hatoacha katika maisha yake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sana wakati aithibitishe imani katika moyo wake na amthibitishe yeye katika dini yake na kuendelea kuamini kwamba yeye ni Mola mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Kama vile atakavyoendelea kujilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala asije akaupondoa moyo wake katika kipindi ambacho tayari ashamuongoza. Atakuwa akijilinda asije akapokonywa baada ya kupatiwa, asalbi baada al-ata. Ni katika hasara iliyokuwa kubwa sana. Kadhalika baada ya kuwa anyenyekea kwa Mungu, huwa haachi kuwa na hofu na kuwa na wasiwasi asije nikapokonywa na sije nikatingishwa katika hii imani. Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakiapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakisema, tuapa kwa Mungu, hakuna yoyote ambaye atajimakini katika imani ila mwisho wake atapokonywa tu. Yani hakuna anayejimakini kwamba mimi maana mimi babangu ni Muislamu, babu yangu Muislamu, mimi mwenyewe nimezaliwa katika Uislamu, mimi mwenyewe nina imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa hivyo mimi nitaondoka duniani na hali ya kuwa ninao imani hiyo. Basi wema waliotangulia walikuwa wakiapa wakisema kuwa hajimakini yoyote katika imani pasi na kumwomba Mungu aidumishe neema hiyo, pasi na kuwa na wasiwasi akajilinda kwa Mungu asije akapokonywa, yeye kama amekaa amejimakini, basi mtu huyo haondoke duniani isipokuwa neema kama ile ya imani hupokonywa akaondoka duniani hali ya kuwa si muumini. Kumetajwa kuhusu Iblis ambaye amelaaniwa na Mungu. Iblis husema, qasama dhahri alladhi yas'alu Allah husna al-khatima aqulu mata yu'jabu hadha bi'amalihi akhsha annahu qad fatina. Wakati wewe unapokwenda kulala ukamlekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, e Mola, na kuomba mwisho mwema wakati nikiondoka hapa duniani. Iwapo huna usingizi ninauingia ndicho kifo changu, basi nakuomba uniondoshe hali ya kuwa nina imani ya kwamba wewe ni Mungu mmoja uliyepwekeka usiokuwa na mshirika na Muhammad ni mtume. Uniondoshe katika kilima cha shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Iblisi huwa akipiga kelele wakati kama ule akisema, qasama dhahari, ameuvunja uti wa mgongo wangu, alladhi, mtu ambaye, yasalu Allah, mtu ambaye atakuwa amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husna al-khatima, mwisho mwema. Aqulu, Iblisi huwa akisema, huwa anasema, mata yujabu hadha biamalihi, huyu mpaka lini, yani lini atajisikia, atajiona kwamba yeye ana amali njema kushinda mtu yote. Akhsha, anachelea, annahu qad fatina, huyu asije akawa tayari ashakuwa mwekevu, ashakuwa mwelevu, ashakuwa mwerevu, ashaelewa huyu, asharevuka, hayuko tena katika pumbao la kumpumbaza mpaka akajimakini na imani yake. Kuthibitisha kuwa ni muhimu sana mtu aombe kila sana wakati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mwisho mwema na aithibitishe imani katika moyo wake, kama vile inavyotakiwa mtu aishi na hali ya kuwa ana wasiwasi na imani yake, yani nina hofu nisije nikapokonywa hii, kama vile ambavyo haitakiwi mtu kujimakini kwamba mimi nitaondoka tu bana katika neema hii ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi bwana Muislamu shekhe, mimi nimezaliwa katika Uislamu. Hajimakini mtu kwa lugha kama hizo isipokuwa hupokonywa. Kwa hivyo kwa mwelekezo na mwongozo wa wema tulionao waliotutangulia, Mungu awajazie khairi, miongoni mwao ni huyu ambaye tunasoma kitabu chake Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad Ad-Da'wat Tamma, Asema fal amru alladhi alayhi almadar wat-ta'wil walladhi la yanbaghi li'aqilin min ahli al-iman an yakuna a'zama ihtimaman bihi wa ashadda hirsan alayhi wa sa'yan lahu min salamati at-tauhid wa hifdh al-iman hatta yamuta wa yakhruja min ad-dunya ala dhalika bifadli Allahi wa husni ta'yidihi wa tathbitihi. Jambo ambalo ndilo lenye mzunguko wa mambo yote, mambo yote yanayozunguka huzungukia katika jambo hilo, jambo ambalo litegemewa na mambo yote, jambo ambalo yatakiwa kwa mwenye akili katika watu wa imani awe na ihtimam nalo zaidi jambo hilo, na awe na pupa nalo zaidi jambo hilo, na kuliendelea na kuliendea kutaka kulihifadhi na kulilinda. Hakuna jambo zaidi ya mtu kusalimika katika tauhidi yake na kuhifadhi imani yake. Ishi utakavyoishi, tembea utakavyotembea, fanya utakayoyafanya, nenda mbio utakazokwenda mbio, fanya bidii utakazozifanya katika kushibisha tumbo lako, katika kutizama watu wako nyumbani, katika kuyarembesha mambo yako ya dunia, lakini katika kuiendea imani yako ili ithubutu katika moyo wako na usibabaike wala usipokonywe, basi hilo watakiwa uliendee mbio mara zote kushinda mambo yote hayo ambayo waendea mbio. Hata yamuta wa yakhruja min ad-dunya, ili huyu mtu aondoke duniani na afariki kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na uzuri wa utiliaji nguvu wake Mungu, nguvu zake na kukuthibitisha kwake, uondoke duniani hali ya kuwa una neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwani atakapotoka mtu duniani katika neema kama hiyo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo amesalimika na mashari yote na amefaulu kupata kheri zote, tena kheri za milele zisotoweka, zisomalizika. Na iwapo waliyadhu billahi mtu ameondoka duniani kinyume cha hayo, basi huyo amepata hasara ambayo haina mfano wake, hasara ya milele na ya milele. Kwa hivyo kukosa tauhid na kukosa iman, huwa alladhi la yanfa'u ma'a faqdihi shay'un bihalin kainan dhalika shay'u ma kan. Kukosa tauhidi na kukosa imani ndilo jambo ambalo halimnufaishi mtu yoyote. Pamoja na kulikosa jambo hilo, halimnufaishi yeye kitu chochote, jambo lolote, kwa hali yoyote litakalokuwa lile jambo, kwa thamani yoyote litakavyokuwa nalo. Ni cheo cha ufalme hakitokunufaisha, ni cheo cha uraisi hakitokunufaisha, ni cheo cha utajiri hakitokunufaisha. Hani hakina manufaa kwako wewe wakati itakapokuwa umekosa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walau kana amalu alawwalina wal akhirin, hata kama ni matendo ya waliotangulia na walioko na watakaokuja yamekusanyika yote yako katika miliki yako, madamu huna tauhid, zote hizo hazina maana. Na wakati wowote mja atakapokuwa aishi ana tauhidi, kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini na kujisalimisha kwake yeye, basi huyo hakuna chochote kitakachomdhuru, hata akakosa dunia yote, hata akaondoka duniani hali ya kuwa ana maasiya, amefanya dhambi, imma Mungu atamsamehe madhambi yake na kumfutia, imma atamwadhibu kulingana na kiasi cha madhambi yake, lakini hatakuwa ni mwenye kuketi milele katika moto madamu ameondoka na neema kama hii ya tauhidi. Kwani atakayekalishwa milele motoni ni yule ambaye ameondoka duniani haamini kwamba Mungu ni mmoja, wala haamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah taala tukome hapa, tukizidi kuikamilisha hii sehemu ya 8 katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa, tutaeleza hamu ya manabii na mifano ya wema tuliopigiwa katika Qur'ani, waliokuwa na hamu kubwa ya wao wenyewe na dhuria wao, watoto wao, wasije wakaondoka duniani na hali ya kuwa ni makafiri ama ni mushrikina. Walikuwa na hamu kubwa waondoke duniani dhuria wao na watu wao hali ya kuwa wako katika imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tutazungumza mifano hiyo katika sehemu zitakazofuata baada ya darasa hii ya leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.